Wife wangu amekuwa akiniambia naenda kufua nguo kwa caretaker.
Okay.
So nilikuwa nataka unipeleke twende tuone wife wangu huko kwa caretaker.
Ama ufungue, kuja ufungue.
Nifungue?
Kuriski once. Kwani hakuna watu?
Eh, wako hapa, wako hapa, wako hapa. Wako hapa, wako hapa, wako hapa. Leo nimewapata. Eh? Leo Alice.
Nani amekwambia ulete
Alice.
Haya.
watu huku kwangu?
Huku ndiko unakuja kufua nguo.
Sasa hii ndio masaa ya kufua manguo kwa kitanda.
Hii ndio nguo yenye unafua. Eh?
Hapana, ni nini unafanya huko?
Huku ndiko unakuja kufua nguo. Sasa hizi ni nguo unafua.
Eh, ni nguo nafua.
Ziko ni nguo unafua.
Kwani unajifunika huna nguo?
Kuja kwake huku kuja kufanya kazi.
Eh? Kazi gani?
Kazi yenyewe anafanya.
Si mutulie.
Kuni kwangu bwana. Eh? Mbona unaleta watu huku wakuje ukuje kupigana huku?
Achana vita bro, achana.
Sasa wewe na best yangu na uniambiangi.
Kazi huna hata kazi wewe. Eh?
Kwani umeweka chini simu tena? Nataka uniweke password. Hii yake tuna sanitize after this yako.
Sasa Anita,
Nataka unajua wanasema uko na Mama Esther na mimi kuliko nitoke hapa wasemange oh Anita nilikwambia uangalie hiyo simu hukuangalia. Na juu wewe ukiwa unajijua ufanye hiyo kitu. Sipeana simu.
Anita, sasa mimi Anita nimekuita ukuje unisaidie. Sasa tena umeanza kuitisha simu ya nini?
Ama utuachane nayo.
Hapana. Ndio nikuamini turudiane, pea Anita hii simu yako.
Sasa
Mrudiane.
Eh, mpe simu.
mimi ndiye nimetafuta Anita akuje anisaidie kwa hii mambo.
Ah, ndio nikuamini na roho yangu yote ndio turudiane.
Tena
Hiyo simu lazima upee Anita aangalie ni nini iko hapo.
Wewe unarudiana na mtu hata hawezi nunua hata unga, hata unga kilo 1.
We na we achana nazo kwanza.
Huyu mtu hata huyu anampata kwa pula anangoja hapa apewa 50 ya kuingia kwa nyumba.
We si upeane simu.
Sasa mimi simu napeana seriously. Mimi simu sasa simu ni ya nini Anita?
Unajua utafanya hapa unajifanya fanya mtu mzuri na kumbe hiyo simu ndio imebeba yote mambo yako na mama Esther.
Sasa kwani unajua for the way una dre mtu anaona ni kama una cheat bro.
Mimi sijifanyi mtu mzuri. Hapana, mimi si cheat.
Na si basi unipe simu.
Mimi si cheat.
Kama ucheat, pea Anita simu saa hii.
Nipe simu.
Ya sasa Anita serious. Hii mambo sasa. Ni mimi nimekutafuta.
Mimi unisikatai.
Eh, ukuje sasa ili tuangalie hii mambo yao. Sasa tena simu yangu
Sikatai but unajua si mimi nimetoka na hiyo.
Sasa hii mambo si eti hii mambo yetu hata wewe inakuhusu.
Unajua ni yeye ametoka na hiyo story huyu. Huyu akajua. So pia yeye anaweza taka kujua kama ni ukweli na sitakangi kufuata.
Si ukweli, huyu anadanganya.
Yangu imeangaliwa, mbona wewe ukataa yako isiangaliwe?
Wewe wacha kudanganya bwana.
Peana simu yako kama unataka turudiane kama bibi na bwana. Mpe simu saa hii.
Tunaweza sort hii mambo. Si lazima tupeane.
Tusort nini? Hakuna kusota hapa.
Hmm? Tunaweza sort.
Hakuna.
Simu haina haja.
Peana hii simu ama niichukue nipeane.
Simu haina haja.
Si atuwekee password.
Hebu weka kwa imagine hata password yake sijui.
Simu haina haja.
Tuwekee password bro.
Simu haina haja. Password haina haja.
Eh, wewe weka hii simu. Unajua nitachukua hii simu na nigonge huko na sama ambayo yaharibike kabisa. Peana hii simu kama unataka amani na turudiane, tukue bibi na bwana.
Hakuna haja ya kupatiana simu.
Kwa hivyo hata hauna haja tukue turudiane kwa hivyo, si ndio?
Na si basi.
Naomba turudiane lakini sasa simu haina haja. Haina.
Kwa hivyo una haja na familia yako.
Simu iko na haja.
Niko na haja nayo lakini
Ni basi uweke password venye nakwambia.
Kwani simu umeshika kwa mkono? Kupeana simu kwa Anita ndiye na kuchukua how many hours?
saa nimempea.
Ama ku understand, yes.
Nimempatia.
Niweke password, usinipee bila password.
Sasa mimi sioni.
Sasa ukinipea bila password,
Wacha kukuna kuna hiyo kichwa juu hata sijui kama iko na akili ama makamasi sijui.
Ha?
Eh.
Simu haina, mimi sioni haja simu ikiwa na haja.
Peana simu, toa password, peana simu. Pea kwa Anita.
Tuache tu na simu Anita.
Na hata uangalie
Hakuna.
niwekee password.
WhatsApp.
Eh?
Na hata uangalie WhatsApp juu hiyo WhatsApp ndio hiyo inatumia wifi huko juu.
Mimi situmiangi WhatsApp.
Na usipeane simu, tukiongea
Mimi sina WhatsApp.
Sawa,
tayarisha simu ukiweka fingerprints ama uweke password. Please. Bwana wewe ikuwe vitu zenye unasema ni ukweli.
si upeane simu.
Juu ikikuwa uongo, you will see fire.
Nalala ndani.
Without smoke.
Amen.
Tuwekee.
Weka password teke teke bro.
Sasa nimekuwa bro.
Sasa usiweke.
Ukiendelea hivyo ndivyo hata nitakuita hata venye ifai. Sasa wewe fanya kenye inatakikana.
Password haina haja. Hai, simu haina.
Eka password kama unataka amani, bibi yako arudi, password eka kwa simu.
Kwa hivyo una haja bro na doa yako.
Ana.
Niko na haja.
Ni sanitize yake nimalize hii kitu ni home.
Niko na haja, lakini mimi sioni simu yangu ikiwa na haja kunini kuangalia. Kwa sababu
Juu wewe umenikufia sana. Unachiti na kiateka. Unachiti na kiateka. Wewe sasa kwanza kwa hivyo mama Esther kwa hapa ndani. Hata sasa tukiongea maybe umemrekodia hapa vitu anasikia huko. Sasa kitu unafanya baba, eka password.
ni vitu mimi hakuna kitu nimerekodi.
Eka password bro.
Ama unataka nikupigie hadi magoti nikwambie, "Hey, babe, aki babe usiweke password. Eka."
Wewe simama, wacha drama mingi.
Hakuna eka password ama tukosane saa hii kwanza.
Simama. Kaa chini kwanza.
Nikae chini nisiweke password. Ama unataka nikulambe miguu?
Kaa chini kwanza. Hapana, kaa chini kwanza.
Nikae chini kama unataka nikae chini eka password.
Ukikaa chini ndio nitaweka password.
Eka password nikiwa hapa.
Ukikaa chini ndio nitaweka password.
Eka password bro, kazi ni mingi.
Aki sijui yaani natamani hata nipate kitu nikugonga na hiyo kichwa ni kama haina akili.
Kaa chini kwanza.
Hebu weka password.
Ukikaa chini nitapeana simu.
Haya nimekaa. Weka password.
Anita, kuna haja ya kupeana simu?
Sasa si akiwa unataka kumhakikishia hakuna kitu huyo mama Esther hakuna.
Sioni. Hakuna kitu.
Na ndivyo uonyeshe huyu bro ni mambo zake anaongea makiherere zake.
Huyu anaongea uongo yake huyu.
Sawa, tuonyeshe.
Wewe punguza mdomo, fungua simu.
Fungua simu.
Tuweke.
Huyu anaongea mambo yake.
Yaani
Mimi hii simu
Si tuweke basi.
Kani mambo yangu fungue simu.
haina anything, haina chochote.
Kani mambo yangu fungua simu.
Muonyeshe hakuna kitu basi.
Haina chochote hii simu.
Hiyo ndio nataka ufungue tumuonyeshe hakuna.
hata nasikia joto ya kukuwekelea ndo.
Hii message zenye ziko hapa ni za Safaricom.
Joto nasikia. Hebu tutafungua hiyo simu.
Ziko tu na message za Safaricom, SMS,
Eh,
Yeah, hizo ndizo ninataka.
hivyo.
Hizo za Safaricom ndio nataka kuona.
hizo za Safaricom fungua.
Pea Anita hapa tuhakikishie ndio akitoka hapa hakuna kulaumu mtu mwingine.
Yeah. Juu unaweza toka hapa wanilaumu. Anza kwenda kuniripoti.
Eh, juu wewe ndio ulikuja na yeye. Mkienda kama tutamalizana. Wewe na yeye nawatafuta.
Niweke password.
Hakuna haja Anita.
Hebu weka password. Hebu weka. Juu hata nikipata mwiko nitakugonga na yeye kichwa yako ipasuke.
Hakuna haja, password hata haingii.
Hati ingi.
Nimeshaingia, achana na yeye. Kuna mambo zake.
Kama unatumianga jina Esther kama password na hatujui.
Hapana, mimi hatuna anything na Mama Esther.
Hebu Anita ingia WhatsApp.
Sawa, WhatsApp, umesema WhatsApp.
Mimi sina WhatsApp.
Anakalia kama weka gani?
Hata imo, hata imo.
Hapana, hizo vitu sina mimi. Mimi natumia tu
Hata Facebook na hii wifi
Na wewe nikuulize.
I know.
ya huku juu ni ya kazi gani?
Nikuulize na wewe, kwani ushaingia hadi kwa simu yake?
Si kuingia.
Eh, unaongea sana, simu yangu imeingia.
Wifi ni ya kazi gani? Wifi ni ya kazi gani? Jua unakaa kwa hiyo wifi hapo juu.
Ni wifi gani natumianga? Kwani kuna password, kwani kuna wifi inafanyika kwa mawe?
Hata una hata kobole ya kununua data.
Wewe na wewe pia unakaa tu pepo. Anita tuangalie.
Si anakaa yeye mwenyewe ni pepo.
Saa hii nimegeuka kuwa pepo baada ya kukusaidia.
Kumsaidia kufanya nini?
Umesaidiana juu ya?
Yaani mara hivi, mara hivi, mara simu imo,
Kukukuta kwa kitanda na yeye. Sasa hiyo ndio kumsaidia.
Bila mimi hata ungekuwa umeparara wewe.
mara simu WhatsApp, Facebook na TikTok na hakuna.
Ningekuwa nimelala kwani unaninunulia kama mafuta?
Sawa, nimesikia unamuita Mama Esther. Mbona kama ameseviwa hapo hivi WhatsApp.
Kwanza hiyo ndio utakutana nayo ya kwanza. Wallahi billahi.
Hata umejua.
Hallelujah. So unaona? Hey, hata sihitaji. Yaani nikisoma unakula ngumi moja. Kwa neno moja ngumi sita.
He. Utaongea hivyo?
Vita namwekeleanga huyu kama ni mtu wa kusikia, angekuwa ameshasikiza sasa hivi tunamwambia.
Ati vita. Vita gani?
Unawekelewa vita bro.
Vita gani serious?
Anita, hata tusiende mbali.
Ndio maana hata ameogopa.
Message zisomwe ama nizisome?
Sasa kuogopa nini?
Soma basi.
Hi dear. Yes honey. Kwani leo utanipea style gani? Unasikia? Ukamjibu aje yenye unataka. Na mimi nikikwambia kwa kitanda ufanye hivyo hata uwezani.
By the way guys, anasoma vitu zake. Ebu kaa vizuri. Unajua unakaa vibaya bro. Eh? Ama ni uoga sasa umeanza kuigisha uoga.
Hapana, mimi siingishi huko.
Juu ile kichapo anaenda kupigwa.
Eti hebu nisome. Gai, manyonyo yako ni kubwa. Kai, kwani eti bibi yako kwani hana manyonyo?
Unasoma vitu zako hapa, hakuna vitu kama hiyo.
Kai, hizi zake ni tudogo tunakaa nyanya. Zako hizo ni kubwa ndio naingizanga kichwa nikitingiza hivi pa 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 pa. Sikia, unasikia maneno zako?
Uongo.
Na mama Esther kenye mnaendanga kufanya. Kwanza hizi vitu unafanyanga kwangu ama kwake? Nataka uniambie.
Vitu gani? Mimi hakuna kitu tunafanyanga.
Vitu tunyonyo twa bibi yako ni tudogo.
Hakuna kitu tunasemanga mimi.
Ni nini hii mnaambiana na huyu Mama Esther?
Na hiyo ni nini? Zake juu ni kubwa zinakaa sijui avocado ndio unachezeanga ndani.
Hiyo ni typing error.
Typing error.
Aya, hata wewe umefunzwa na huyu.
Umefunzwa na huyu. Unajua nyinyi wawili naweza chukua hizi vichwa zenu nigonge pamoja juu maneno zenyu zinafanana.
Ah.
Wajinga hawa.
Hadi mnaulizana ile siku mlikuwa pamoja alifilaje?
Alifeel aje? Eti babe, ilikuwa tamu. Hata na imagine sasa ungekuwa hapa tena. Sikia?
Hiyo si mimi nilikuwa na type.
Ni shetani ama?
Ni mtu mwingine alisaidia na
He.
Ama ni mtoto wako ulimpea simu akatype hivyo?
Hata atiana hata wanaelezeana ati akikuja kumwaga pia yeye yake ilikuwa inakuja
nilisaidia mtu na simu.
Bima.
kumwagika.
So utamu ilikuwa zaidi. Jesus.
Yaani mimi najifanya hapa mzuri, kumbe hata wewe ndio unafanya vitu wasi kuniliko surely.
Hapana.
Kwani umeanza kulia na una cheat pia wewe?
Na cheat nini? Kwanza yake ndio inauma kabisa na beshte yangu, na kwanza unajua mama Esther na kwanga beshte yangu.
Kwani wewe si hata una cheat na rafiki yangu?
Rafiki yako?
Rafiki yako nini? Huyu ni caretaker, caretaker na ni mtu wa plot, kila mtu anamjua.
Mimi urafiki na wewe ningekuwa nimekupea nyumba bure huku.
Woi, sasa unalia nini?
Mimi hata hakuna kitu nalia kwa sababu huyu ananichezea na rafiki yangu na mama Esther ni rafiki yangu, hakuna kitu ingine.
Usichukue mpenzi wako. Ndio umetoka huku.
Si amesema wanarudiana. Nashangaa wanarudiana na mtu hata hajui kununua mafuta ya Tip Top na ni 20 bob.
Hey. Acheni kunifurahisha. Acheni kunifurahisha.
Hata ungechukua mtu mwingine, beshte yangu, beshte yangu.
Yaani
Mimi hata nilikuwa nafikiria huyu alikuwa ananiambia uongo, kumbe caretaker anasema hata ukweli, hizo ni vitu zenye unafanyanga.
Ah, huyu ameongea uongo.
Ameongea uongo na hizi maneno ziko hapa na mama Esther ni za nini?
Si mimi nilikuwa na chat na yeye.
Ni nani?
ni nani anachati na yeye?
Ni nani?
Ni rafiki yangu nilipatia simu.
Ni rafiki yako alikuwa na chat, ulikuwa na expect nini rafiki chat na rafiki yako hivyo ama unampea simu ya nini?
Yeye aliniambia nataka kuchat na yeye.
Ama nenda niite huyo mama Esther saa hii.
Enda umuite akuje usikie.
Haya, hiyo siku walikuwa naambiana ati walimwagiana pamoja, anamwambia alikimbia sana kununua dawa ya P2 hivyo asipate mimba haraka. Okay.
Hata maybe ako na hiyo mimba na uchunge sana yangu isilipuke, juu ikilipuka utajua hujui wewe. Na unaonanga kama mimi ni mtoto wewe.
Sina kwambia si mimi nimechat na hiyo simu.
Ni nani?
Nani amechat?
Nilisaidia mtu na simu.
Yaani unanitafuta bro kijua una cheat na kwenye unanipeleka unajua mwenye unasema na cheat na bibi yako ni yeye anakuona huko kwa barabara.
Mimi sijacheat.
So kwenye unasema anakaa kwa mawe kwa kokoto ni ukweli.
Ni ukweli.
Huyu anadanganya, mimi hakuna mahali anakutaka kwa mawe.
Unadanganya na hata una 5 bob ya kununua data wewe. Sio wifi ya wewe ya shule ndio huwa unategemea.
Hata ni heri nipende caretaker kuliko nipende mtu hata sijui anajielewi.
Sasa kwa hivyo caretaker ndiye anajielewa kuniliko.
Si ndio? Kwani
We. So umeamua aje?
mi hata Kenyatta sioni cha kuamua, mi hata nimependa caretaker wangu sasa. Sasa tuone venye atafanya.
Mnapendana?
Eh, tunapendana.
Juu sasa umepata huyu mwingine ana cheat. Na ulikuwa unalia nini juu ulikuwa unalia?
Unalilia umbwa yenye haiwezi kusaidia.
Huyu namlilia juu ya nini? Beshte yangu ndiye analala na yeye.
Sasa unaona na caretaker wa process zenye ameajiriwa.
Afadhali caretaker kila mtu anamjua, beshte yangu, beshte yangu mwenye na nipe nikupe.
Sasa wewe best yako anajulikana na kila mtu mwenye mnajua na yeye.
Ai. Hiyo yake ni too much, tafadhali hii yangu. Kwanza yeye ndio wa kwanza kukuja hapa na watu wa makamera.
So mlikuwa, so that means amekosea kukuja, so mlikuwa mnataka mchezeana kila mtu chini chini.
Eh, sasa mi ukweli wangu ni mi nimependa caretaker. Sasa yeye ajipange.
Anajipanga kiaje sasa?
Mimi sijui venye atajipanga. Mimi mpenzi wangu ndio huyu sasa. Kwake mimi sina kitu yoyote ya kufanya na yeye. Eh.
Na mtoto?
Mtoto mimi mtoto ni wako, kila mtu na mzigo wake. Mimi sasa hivi venye unaniona hivi niko na mzigo ya caretaker.
Mzigo gani?
Mzigo gani?
Mzigo iko hapa ngumu sana, hata nikikwambia sasa hivi sijui utaniua hata utanifanya nini.
Mzigo gani?
Ni mzigo gani?
Hebu sema tusikie.
Hiyo tu story ya mtoto. Mi pia niko na mimba ya caretaker hapa saa hii.
Jesus.
Oh yeah. Kimeumana. We, umebeba mimba, unajua hiyo?
Najua.
Na
Unaona?
Uliambiwa ama unajua?
Najua. Kwani niliekewa ama nilieka?
Hey, hey.
Maamuzi ni yako. Mimba niko nayo ya caretaker. Upende usipende.
Kwa hivyo na huyu mtoto basi mimi sidhani huyu mtoto ni wangu mimi.
Huyo mtoto ni wako.
Mimi Njeri si mtoto wangu.
Mimi ndio nilibeba mimba. Ndio najua kama ni wako ama si wako.
Najua aje kama ni wangu ama wangu.
Na nimejua aje huyu mwenye niko naye ni wa caretaker, nimejua aje.
Si kwa sababu mko na yeye.
kwani mara ya mwisho kulala na huyu ilikuwa lini?
Ni dhambi, hata siwezi, hata nisifai kuongea mbele ya watu, juu hata nikiongea
Kwani mmekaa shika, shika. Kwani mmekaa for how long na yeye kulala?
huyu hata kwa mwezi mara moja.
Danganya. Danganya.
Mimba iko na miezi ngapi?
Mimba iko na miezi 2.
Kwani mlianzana na huyu lini?
Nikuulize.
Tangu nihamie hii kwa plot.
Na kwani mko na miaka ngapi hapa ama miezi?
Mimi hata sijui ati uko na miaka ngapi?
Kwa hivyo, caretaker umekuwa ukinikulia bibi for 3 years.
Kukukulia 3 years na umeoa juzi wewe kijana mdogo.
Seriously? Seriously?
Sio kijana mdogo umeoa juzi wewe.
Kwani tuliambia huku lini na yeye?
Juu yako na kuhamia kwake hainihusu.
Huku tulihamia lini na yeye?
Niulize siku ya mwisho ulilipa rent ni lini?
Yesu umesema niko na mwezi mmoja.
Eh.
Alafu
Saa hiyo ndio inanihusu.
hiyo ingine ulikuwa unanilipisha kwa nini ukijua unanikulia bibi? Wewe ulikuwa unataka tu kunipeleka hasara.
Na hiyo chakula inakuja kwako, iwe inaokotwa.
Kwani hiyo pesa ulikuwa pesa yenye nilikuwa nakuletea rent ni ulikuwa umenipatia?
Ndio hiyo natumia kumlipa.
Kwa hivyo mlikuwa mnalala na yeye ni kama ni biashara mko then mkazaliana watoto.
Si biashara.
Na tutazaa wengi na wengi. Hii ni mfano. Original inakam.
Hai.
Original nayo ni gani?
Original sasa mwenyewe caretaker mwenyewe. Maybe hata imechanganyika na za huyu sijui hata kama zimechanganyika ama ziko the same sijui. Nataka ya caretaker ile original. Achana na huu fake material hapa alafu ananiambia Baba Njeri, Baba Njeri, Baba Njeri nini?
Yani kuliko muongee na mzee wako ndivyo mjue venye mtasolve ni kukuja kumwaibisha hapa.
Kumwaibisha nini?
Sasa
Sasa amesema sasa anataka caretaker.
je umemdharau hivyo?
Kubali yaishe ndugu, utoke uende utafute rent.
Sasa nikutafuta rent ama nikutafuta bibi sasa?
Mama Esther wako.
Mama Esther na wewe mbona una wewe mna hafu kukua mapenzi na yeye?
Mimi hatuna anything na Mama Esther.
Cheers! Linkanyo. Allah.
Wewe, hata hii masaa imefika nikaa inaelekea lunch.
Omera.
Hebu inuka, inuka. Toka na watu wako wa
Ainuke aende wapi?
Niinuke niende wapi?
kamera. Toka bana, huku ni kwangu.
Wewe wacha kunisumbua wewe.
Toka bana.
Wacha kunisumbua.
Toka nje ba. Hajua tusisumbuane na huku ni kwangu. Toka enda.
Wacha kunisumbua.
Inuka bana uende.
Basi usaidie huyo bwanako mwenye ulikuja naye
Wewe toka
Mimi ni
hapa.
uende bana.
bwanangu.
Hey, ulikuja nayo.
Wewe enda huku nje. Enda nje ba.
No, no.
Tusisumbuane bana.
Unamwambia atoke.
Wewe toka nje bana uende.
Haja ya kupigana kama amekukataa itikia.
Toka enda bana.
Mimi sikutaki, bye bye.
Eh.
Toka enda, mama Esther huko anakungoja.
Bye bye.
Toka enda bana.
Bye bye. Ama kuna kiti yako yenye mmeachana
Sawa.
Toka enda bana.
nayo?
Beba.
Kuna kiti yako nimebaki nayo?
Toka enda, enda, enda.
Kwangu ni kwetu
Itakuja, nguo zangu
ukuje uchukue
Na
hujaniletea.
nguo zako na
usirudi.
Umeniletea nguo?
uchukue mpaka mtoto wako.
Enda.
Mtoto ni wako, upende usipende. Kuna kitu
Ukuje uchukue mtoto na nguo zako.
Na usirudi siku nyingine huku kwangu wewe.
kwanza sasa wewe ndio baba yangu. Simama nikwambie, wewe ndio baba yangu. Enda kwetu, beba nguo niletee, nibaki kwa bwana yangu.
Toka enda.
Sasa nimekuwa baba yako.
Toka enda.
Kabisa. Hala.
Mimi ndiye nafaa kukuletea nguo ama ni bwana yako anafaa kuja kuchukua?
Kuanzia leo mjue kama bibi yake ateka. Na hata rent atakuwa akikuja kukuitisha.
Omera, enda uniletee nguo zangu hapa. You are my father. He's my husband.
Ukuje uchukue nguo juu mimi nitazichoma.
Kaisi, wewe ni baba yangu sasa.
Mimi nazichoma.
Hey, enda uchome kama umeshiba juu. Simwambie ni hizo nguo ni wewe unanunuanga.
Eh.
Mimi nishakwambia.
Ama unataka nikwambie aje?
Hata hii shati hii ni ile nikununulia ni kama ulimpea.
Nishakwambia.
Unakumbuka ile yenye tuliendanga huko juu kanibayanga 200. Kimjinga nikakidanganyanga hii nguo nilimbaia na hata jui hata una aibu.
Toka tu uende, toka uende.
Hebu kanyaga kubwa kubwa ukipeleka huko.
Enda, hii ni masaa ya lunch.
Ukujie nguo juu mimi nachoma.
Hii ni
Mimi
We,
masaa ya lunch.
nishakwambia.
jaribu kuchoma uniambie kama ushainunua hata.
Hii ni masaa ya lunch.
Sasa ni saa 7. Saa 9 huku umekujia nguo.
Saa 9 nini?
Mimi nachoma.
Kwanza unapigia mtoto wangu kelele.
Waanzie hii yenye nilinunua, waanzie
Nazichoma.
Cheki tu, unapigia mtoto wangu kelele.
hii. Waanzie hizo nguo.
Nyamazisha mdomo.
Kanyaga kubwa kubwa.
Sasa umeamua kufukuzana mkae pamoja.
Hey, mi nimepata mpenzi.
Si utoke uende.
Mimi sijai kuwa na bwana, hata sikujui, I don't know you.
Toka uende.
We bro, I think uta have kuenda then tutaongea baadaye. Ndivyo nimalize kusanitize hii simu yao. Siwezi toka hapa bila kumaliza. Ama uongee na wazazi wake uone venye kutakuwa.
Wazazi lazima niongee nao.
Wazazi wako. We.
Hiyo ni lazima hiyo nayo. Hiyo si siri.
Wazazi wako ushaienda huko?
Unaongea nao kaa nani? Umaituma nini kwenda kwa hao wazazi?
Hiyo nayo lazima hiyo.
Tangu nizae na wewe mtoto wa kwanza ushaienda huko? Hata ukienda kwetu maybe hata wewe acha nisiongee ndio nisiharibu ndoa yangu ingine.
Toka tu uende.
Eti wazazi.
Wazazi wako lazima wajue hii.
Eh, madam, si mtoke tu na mtu wako.
Wajue nini? Ushaipeleka mahali.
Mimi sitoki bila kusanitize hii simu.
Na sanitize simu utoke hapa na wewe uende.
Na si basi nataka basi akiwa mtaki asikie ni venye nafanya hivi basi atoke ndivyo tumalize hii.
Hakuna siniani venye mlikuja wawili, mmalizane wawili, muondoke.
Eh.
Sisi tunataka kuendelea na kufua nguo zetu ama sijui kufanya nini, sitaki kujua.
Hebu basi kaa hapa. Bro, I think uta have kuenda basi. Tutaongea.
Venye nimekuambia, nguo kujia ama nichome.
Umeniambia nini? Enda huko.
Nguo kujia ama nichome.
Cheers.
Kaa chini basi.
Na wewe ufanye haraka haraka hizo vitu zako.
Sasa ni bibi unaongelesha hivyo?
Si ndio? Kwani kwa nataka nikonge. Si be wako mwenye ulikuja naye ameenda na wewe umebaki kufanya nini?
Kuna mahali imeandikwa mimi ni be, no. Hey.
Si mlikuja naye na makamera, mlikuwa mmekuja naye kwa nini?
Usianze kusumbua bibi.